Mtazamaji wa Homeland TV, tukiwa bado tunatembelea maeneo mbalimbali hapa katika viwanja vya Triple A katika wiki ya elimu, na kama tulivyokuambia awali, kuna wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu, wanafunzi wakiwa basi wanafanya maonyesho, na kiukweli wanafunzi wengi wameweza kutustajabisha sana kwa sababu wamefanya mambo mengi makubwa na ambayo huwezi kutegemea, na hivi ndivyo ambavyo tunazidi kuwapongeza walimu wetu, lakini pia wanafunzi wenyewe kwa juhudi zao binafsi. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jenny Silayo, na moja kwa moja niko na wanafunzi wengine hapa. Wao bwana wana kitu ambacho wameweza kukitengeneza, watatuelezea ni nini, lakini pia wamewezaje kufanya kitu kikubwa cha namna hii na wanatoka shule gani, watajitambulisha hapa ili basi tuweze kuwafahamu. Mtazamaji wa Homeland TV, moja kwa moja basi tuwasikilize wanafunzi hawa, lakini pia kwa kuanza waweze kujitambulisha. Karibuni sana.
Nashukuru kwa majina yangu naitwa Yvonne Raymond Molel, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Pamoja Ngabobo.
Okay, Yvonne unaitwa?
Ndio, naitwa Yvonne.
Shule iko wapi?
Iko halmashauri ya Meru, kata ya Ngabobo.
Okay, mwanafunzi mwingine yuko hapa pia, unaweza ukajitambulisha.
Okay, asante kwa majina naitwa Elgiva Mao, ni mwanafunzi wa kutoka shule sekondari Pamoja Ngabobo, kidato cha 4.
Okay.
Okay, kwa majina naitwa Gamaliel Isaac, ni mwanafunzi wa kidato cha pili Pamoja Ngabobo Secondary School. Asante.
Haya, mtazamaji umewasikia hapa wamejitambulisha kwa majina. Sasa kuna kitu nakiona hapa. Mimi na wewe mtazamaji hatufahamu, lakini tutaweza kufahamishwa na wanafunzi hawa ni nini hiki na kinafanyaje kazi na amewezaje kutengeneza. Kwanza kabisa tumetembelea maonyesho mbalimbali, lakini hiki naona kama kiko tofauti kidogo. Ni nini?
Huu hapa ni mfumo wa kuproduce gesi ambao inaweza kutumika kwa ajili ya kupikia kama tunavyotumia gesi nyumbani, lakini pia matumizi yote yanayohitaji moto tunaweza kutumia mfumo huu, ambapo tunatumia vitu viwili vikuu ambao ni maji na petroli. Tunajua ndani ya petroli kuna LPG. Tukiunganisha mitambo yetu hapa kwa kutumia ile pampu inaingiza hewa ndani ya hii tube, ambao hewa itatoka kwa kupitia hapa itaingia ndani ya petroli. Ikiingia ndani ya petroli inasababisha pressure inakuwa kubwa humu ndani. Pressure ikiwa kubwa, volume inakuwa ndogo. Volume ikiwa ndogo inalazimisha petroli kuproduce LPG, ambapo petroli ikiproduce LPG, ile LPG inajaribu kuondoka humu kwa sababu volume ni ndogo. Inaondoka kutumia mpira maana kote kumejaa. Inavyoondoka kutumia mpira inakuja inakutana na maji. Ikikutana na maji, ndani ya maji kuna oxygen na hydrogen. Ile oxygen iliyoko ndani ya maji ina support combustion. Support combustion inasababisha ile LPG kuwa na uwezo wa kuproduce moto. Tunaomba kuonyesha jinsi inavyotokea.
Okay, wakati mnaendelea kuonyesha naamini tutaangalia jinsi ambavyo wanafanya, lakini wakati huo wanaendelea kutengeneza, na ningependa kufahamu ni hii inaweza ikatumika majumbani au ni mfano tu mmetengeneza?
Hii inaweza kutumika majumbani kabisa. Najua utakuwa una maswali mengi kwamba utakuwa unasonga ugali wakati una pampu, maana pale mnaona pampu na tunaizalisha kwa kupampu. Sasa unajiuliza kwamba utasongaje ugali huku una pampu. Lakini unaweza ukatumia hii hapa, unachukua mtungi mkubwa wa gari, kwa hiyo unaujaza kwanza, unajaza kwanza hiki hapa. Ikishaja hewa, unatafuta kitu kizito ambacho kinaweza kusababisha ile hewa kutoka polepole. Hewa inavyokuwa inatoka polepole, ina maana utakuwa haupampu, lakini hewa bado inaendelea, kwa hiyo inakamilisha mfumo, gesi inaendelea kuzalishwa. Kwa hiyo ile gesi inavyoendelea kuzalishwa unaweza ukatumia, lakini pia licha ya kutumia hivi direct, unaweza ukatumia indirect. Tunaona hapa cha msingi tunachokiproduce ni gesi, na hii gesi sio lazima itumike hapa. Naweza nikachukua mtungi kwa kutumia hii hapa, nikakusanya hii gesi kama kwenye mtungi wa gesi kawaida. Nikishakusanya hii gesi naipeleka ndani kwangu nyumbani, naitumia kama gesi ilivyo ndani ya mtungi wa gesi.
Wow, mtazamaji unaweza ukaona jinsi gani wanafunzi hawa wadogo kabisa wameweza kutengeneza gesi ambayo unaweza ikatumika hata nyumbani. Na mi niko natamani nifahamu ni mliwezaje, kwa sababu ni swali ambalo kila mtu anaweza akajiuliza kwamba mmewezaje na hii idea ilikuwaje, ama ni mlipatiwa mafunzo mkaweza kufanya, ama ni wenyewe tu mliongeza pia ubunifu wenu binafsi?
Kwa wasomi wenzangu na kwa wengine pia, kwenye topic za chemistry kidato cha pili, Kuna kitu kinaitwa gases and fuels. Ukisoma gases and fuels utagundua kwamba ndani ya petroli kuna hii gesi inaitwa LPG. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuhamisha ile idea tuliyoipata darasani kujaribu kuiweka in practical. Jamani, elimu sio kuwa na vyeti, elimu ni kubadilisha kile unachojifunza kwenye makaratasi kuwa katika maisha ya tunayoishi katika jamii. Kwa hapa tukajaribu kufanya hivi, ikatokea. Lakini pia mara ya kwanza hii hapa inazalisha luminous flame na non-luminous. Na maana kuna moto wa blue kama ule unaojitokeza kwenye gesi na kuna huu wa njano. Ukiangalia hapa sisi tumezuia hapa. Ukiangalia hapa sisi tumezuia hapa. Kwa hiyo gesi inayoingia hapa ni kidogo. Hii gesi inayoingia hapa ikiwa kidogo, ina maana hii yani hewa inaingia kidogo inasababisha gesi isiungue completely. Gesi isipoungua completely ndio inajitokeza luminous flame. Ina maana tukiondoa hichi kitu hapa, hewa itaingia ya kutosha. Hewa ikiingia kutosha, gesi inaungua completely, ambapo inakuwa ina produce mwanga wa blue ambao ndio mzuri kwa kupikia. Tungewaonyesha hapa, ila kwa hapa inasumbua, ukifungua inakuwa ina leak, kwa hiyo inasababisha explosion. Kwa hiyo inahitaji muda kufungua na kuhakikisha hai leak. Kwa hiyo hapa tuna produce luminous na non-luminous, ambao hapa kwa wewe ambaye unataka kutumia hii system, lazima kama unataka kupikia moto mkali unatokana na luminous ule wa blue kama unaojitokeza kwenye gesi za nyumbani. Kwa hiyo ina maana utaallow enough air iingie ili kusababisha non-luminous flame kuwa produced.
Okay, umezungumza kitu kizuri sana kwa moja kwa moja ni kama vile kuwaasa pia wanafunzi wenzako kwamba kile mnachofundishwa darasani sio tu kibebe vile vile kwamba unasubiria upate cheti, lakini lazima ufanye practical kama hivi, kwa sababu yote hayo mnayoyafanya mmeyasoma kwenye masomo ya chemistry na masomo mengine. Lakini unadhani kwa nini wanafunzi walio wengi hawana mwamko kama huu nyie mnaofanya wa kubadilisha sasa kutoka kwenye kile unachofundishwa darasani na kufanya kama practical? Kwa nini walio wengi bado hawana huo mwamko?
Ndugu zangu wa Tanzania wanaonitizama na wengine, nataka kuwakumbusha sera ya Mwalimu Nyerere. Alikuwa anataka elimu kwa vitendo, lakini tukawa tunatembea na mfumo wa wenzetu wazungu ambao elimu yao ni ya karatasi sana. Na ukiangalia sasa hivi wengi hata wanao invest, ikiwemo tuna mzungu wetu anaye invest, anahitaji sana kwa vitendo. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe elimu kwa vitendo. Tunakariri kwamba ukisoma ukapata A kwenye mtihani ndo A ya maisha, ila sio hivyo. Na ndio maana mpaka sasa hivi nchi zetu zinasumbuliwa na tatizo la ukosefu wa ajira. Kwa nini watu hawataki kubadilisha cheti kuwa maisha? Tunataka kubaki na vyeti, tuajiriwe kwa kupitia vyeti, lakini tuna njia nyingine kama hizi ambapo maonyesho haya kama ya kwetu yanasaidia pia kuamsha munkari ndani ya wanafunzi kuwa wanafanya vitu kama hivi. Mtafikia mbali mkifanya hivi kuliko kubaki tu kujua kwamba moja jumlisha moja ni mbili, lakini hujui ni wapi na apply moja jumlisha moja. Mimi nimejua kwamba huku kunayo, siku moja nikipata shida kwetu hatuna kuni, hatuna chochote, nanunua petroli 5,000, natumia mwezi. Tofauti na kununua kuni 5,000 natumia siku mbili. Kwa hiyo hii hapa inasaidia katika maisha ya jamii. Kwa sababu lengo la elimu sio tu kuwa na vyeti na kuchezea kompyuta au kuandika, pana, ni ku-improve maisha ya wanajamii. Elimu yako iwe na faida kwa jamii, isiwe na faida tu kwa kuandikiwa A kwenye karatasi, iwe na faida kwenye jamii inayokuzunguka.
Kwa maoni yangu, napenda sana kuasa wanafunzi wenzangu kwamba wanachofundishwa darasani wao bunifu sana kile ninachofundishwa, hata kama shule mnabanwa sana, nyumbani unatafuta time for time, tuseme weekend, badala ya kwenda kucheza na wenzako unatumia huu muda kufanya mambo ambayo yanaweza kukuingizia tuseme kipato au kuwafundisha na wengine kile ambacho umejifunza na kutransform directly kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano sisi tunachokifanya hapa baada ya kuproduce hii gesi inayosaidia ni ku conserve mazingira, maana hatuchafui mazingira kwa kukata miti, hatutumii nguvu kubwa, ila unachotumia ni akili ulionayo, maana what you are doing wote tumekuwa granted na akili njema. Kwa hiyo you can use your brain effectively kwa kufanya innovation ya vitu ambavyo vinatuzingira, maana tuna vingi ambazo ni resources useful, lakini matumizi bado. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wavumbuzi na pia kuongeza bidii sana kwa apply knowledge tulionayo darasani kuitransform kwenye maisha ya kawaida. Asante.
Niko na mwalimu mkuu wa shule hii ya Pamoja.
Ndio.
Yes, tuko na mwalimu mkuu na tunajua tunapokuwa na mwalimu mkuu basi lazima kuna jambo ambalo anaweza akaongezea hapo ili hata walimu wengine basi wa shule nyingine waweze kuona kile ambacho kinafanyika kutoka shule hii hapa. Karibu sana mwalimu, uweze kujitambulisha.
Mimi kwa majina yangu naitwa John Pantaleo, mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Shule yetu ina aina mbili. Ina uhisani wa shirika la Africa Amin na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni shule ya kata.
Ni shule ya kata. Kuna baadhi ya watu wanachukulia kwamba shule za kata haziwezi kufanya vitu vikubwa. Nadhani mwalimu umeshawahi kusikia huo usemi.
Ni kweli nimesikia, lakini sisi tunaufanya kwa vitendo na kufuta huo usemi.
Okay. Unadhani ni kitu gani extra mnachokifanya kwa wanafunzi mpaka wanakuwa na uelewa mkubwa kiasi hiki, na ukizingatia baadhi ya watu wamekuwa wakichukulia shule za kata kama ni shule ambazo hazina uwezo wa kuperform zaidi?
Sisi tunajali kipaji cha mtoto anapokuja pale shuleni kwetu. Anapokuwa anataka kufanya jambo fulani, sisi kama shule ni jukumu letu kumwezesha yule mtoto kufikia yale malengo yake ambayo amekusudia kuyafanya, hasa katika masomo ya sayansi ambayo inahitaji aonyeshe vitu kwa vitendo. Vile vitu vinavyofanyika kwa vitendo vinaweza kuleta mabadiliko na yule mtoto baadaye anaweza kujiajiri atakapokuwa anamaliza shule yake. Asante sana.